Shangwe lako. Alikuwa anasemaje kwani mwanzo? Njoo usikie kwanza wewe, alikuwa anasemaje?
Kwa jina kwanza anaitwa Jacob Mkandawile alimaarufu Jeko.
Jeko, tuende kazi.
Kwa namna Simba niliyoiona leo inavyocheza, tarehe 30 kuna kiama kitatokea uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa namna beki nilivyoiangalia leo, Pascal Wawa na Kennedy Juma, Mayele atafanya sana kazi, hata kama wameamua kumpumzisha Inonga Baka na Joshua Onyango, lakini nao ukiwaangalia na mwenendo wa Fiston Kalala Mayele, tarehe 30 Yanga ndio mechi ya kutangaza ubingwa hiyo.
Sasa kikosi kitarudi vile vile. So alipumzishwa, amecheza sana kimataifa.
Sawa sawa, hata kama walipumzishwa watarudi. Lakini ukiwaangalia kabisa Simba, hata tumwangalia mechi iliyopita na Coastal Union walikuwa fulu mkoko. Timu uliona namna ilivyohangaika kupata matokeo mpaka mwisho amekuja kupata matokeo dakika ya 92. Kwa kwamba Simba sasa hivi inahangaika, ni huu moja kwa moja ubingwa wa NBC wawaachia Yanga Afrika.
Lakini si unaona bwana kimataifa wanafanya, kwani si sare? Kwani leo umewafunga? Hawajafungwa na Polisi Tanzania, leo umetoa sare, na tukiangalia kimataifa wanafanya vizuri pia. Kwa hata huko wanafanya vizuri kutoa sare. Si moja moja wamegawana.
Hapana, unaposema wanafanya vizuri kimataifa, kwa sababu kila mwaka, kila msimu wanaishia robo finali. Sasa kuna watu katika mashindano yao ya Afrika wanafika hadi hatua za nusu finali na finali na wanafukuza makocha. Lakini na huyu ukimwangalia hata leo huyu kocha wa Simba Pablo, namna alivyokipanga kikosi chake ni hofu dhidi ya Orlando. Lakini ukiangalia, je, leo umekosa, leo umeambulia pointi moja, manake umezidi kuhatarisha ubingwa wako wa Tanzania bara. Umekiacha kikosi nje sehemu kubwa ukitegemea uwapange siku ya Orlando. Lakini na vile vile na Orlando atapata matokeo mabovu. Sasa sijui atawaambia nini wana Simba kutokana na ila leo.
Unasema ubingwa unakwenda kwa nani?
Au ubingwa unakwenda kwa Yanga Afrika Jangwani, kwa sababu kwa namna hii sasa hivi ni tofauti ya pointi 10. Sasa hivi ni tofauti ya pointi 10, michezo wamelingana. Tarehe 30 wanakutana wenyewe. Fiston Kalala Mayele anamaliza, inakuwa tofauti pointi 13. Shughuli ndio inakuwa imeisha, shughuli ndio inakuwa imeishia hapo hapo. Kwa safari hii hata wana Simba wenyewe. Ndio maana wengi ukiwasikiza wanakuambia sisi tunabaki kimataifa. Huku wameshakubali kabisa, huku Tanzania wameshakubali kwamba sisi shughuli yetu imeshakwisha. Ndio maana wao wanakuambia tunabakia kimataifa. Na kimataifa sasa napo wamepewa wenyewe Wazulu Orlando Pirates mapema tu. Mapema Benjamin Mkapa anakufa moja, akienda Soweto kule Johannesburg anakufa 4, shughuli imekwisha.
Wewe usikilize.
Kwa Mkapa atokagi mtu. Hii ndio Simba bwana. Bora tutoke draw kuliko tufungwe. Hii ndio Simba.
Ndio wanashangilia ubingwa.
Kwa wako fresh tu.
Sana. Kagere!
Tunawaambieni hii ndio Simba, sawa? Hii ndio Simba. Tunawakilisha nchi kimataifa, si ndio? Kama kuna anawakilisha taifa nchi kimataifa ni nani tofauti na Simba? Wao polisi wanashangilia draw, ndio ushindi wao. Sawa? Polisi watakiwa mfunge Simba ndio washangilie.
Na wao wanasema hivi, nyie kimataifa mnafanya vizuri, lakini mkija katika ligi ya ndani hamfanyi vizuri, na ndio maana hata leo mmetoa sare.
Sasa wigo wetu mkubwa, wigo wetu si mkubwa.
Wao ndio wanasema hivyo.
Sisi tushazoea vitu vikubwa, hivi vidogo watu viwazi. Sisi tunawahi hivi, si ni hivi tu.
Wao mko tayari mpoteze tu.
Wao wanapanda, wao wapande Ytong ifie kwenye pori la Mikese, hawana pa kwenda. Sisi ni hivi tu. Kwa hiyo hapa tunakamilisha ratiba. Kama ligi kuu watachukua, lakini sisi sio level yao, watafute level nyingine.
Kwa ligi kuu mko tayari kuachia?
This is the next level.
Ligi kuu mko tayari kuachia?
Hawajatangaza ubingwa bado.
Hatuachii.
Hatuachi, bado tunao.
Tuko gado, tunachukua ubingwa kwa 100%.
Bado tuko nao. Bado tunao.
Mmeachwa kwa pointi ngapi unajua mpaka sasa hivi?
Hao kwetu.
Unajali kwani pointi ngapi?
10 na.
Bado mechi 11.
10 na mke wetu tunamtangulisha mbele.
Mwambie kuna pori la Mikese.
Mume anakuja nyuma.
Kuna pori.
Anabaki nyumbani, akifika baba anaenda
Anabaki nyumbani.
Wao.
kutafuta chakula nje.
Mke lazima atangulie mbele.
Asikwambie mtu.
Bado mechi 11.
Yanga tamu, Simba kazi.
Bado mechi 11. Sisi ubingwa wetu uko pale pale.
Yanga tamu, Simba kazi.
Sisi ndio tunachukua kombe mwaka huu. Mwaka huu tunachukua kombe, sisi ndio tunachukua.
Simba ni shosho.
Wewe unaamini kwa ubingwa lazima unarudi kwenu tena mnautetea?
Ubingwa lazima urudi kwetu dada. Yaani lazima
Sare zinaongezeka.
We, kombe tunalo store.
sare zinaongezeka kweli, lakini Yanga tukichukua nao tarehe 30 tunawapiga.
Tunaweza kuamua kwa wapi sio wapi.
Wewe njoo ni hoji tena kwa heshima.
Afu kwa heshima, ikitokea bahati mbaya amechukua 30 wanakula.
Mpenja TV haiwezekani, haiwezekani.
Huyu ni mwananchi.
Haiwezekani vipi sasa na wewe?
Wajipange sana. Wewe una degedege. Wewe dume zima linafanya hivi degedege au unafanyaje wewe?
Kwa bwana wewe ulikuwepo humu ndani umeangalia boli.
Kuwepo mu.
Umeonaje performance ya mtani bwana? Simba performance yao umeonaje?
Mtani anazingua haki ya Mungu. Mtani anazingua.
Anazingua wapi sasa?
Mtani anacheza kama au amefunga wote.
Wangetuambia kama wamefunga wote tuka game tukafanya baada ya mfungo, umeona? Wamezingua kwa ufupi.
Sasa wamezingua wapi na wewe?
Wamezingua kwenye finish. Wamepata finish nyingi, hawamalizi. Sema polisi kuna moja alipata. Sema tu kwa vile Simba wana dawa nyingi fresh.
Nyie mnatuombeaga njaa.
Mara ya mwisho ulicheza shirikisho robo finali lini?
Kumwa.
Subiri kwanza, subiri.
Mimi tena au unaniulizia Mayele alicheza lini?
Wewe nakuuliza. Yanga wamecheza shirikisho mara ya mwisho lini?
Ngoja tuone kama leo mtatetema, leo mnapigwa na goli
Robo finali ya.
Msimu huu.
Robo finali ulicheza shirikisho lini?
Sijui.
Imeisha. Tumemaliza.
Hapa tunaongelea
Bwana, hao wanasema hivi, hata kama mmewapita pointi nyingi, lakini wanasema kwamba ubingwa eti upo kwao pale pale. Wewe mwana Yanga unakubaliana na wana Simba?
ubingwa gani?
Wa ligi kuu wanasema wanachukua eti bado Simba.
Sasa wanachukua kwa lipi? Tarehe 30 tunachukua tatu tena. Tarehe 30 tunachukua tatu. Kwa na kipolo kimechacha hicho. Kipolo cha futari kimechacha, sio watakula nini?
Wewe kipi kinakuaminisha kama tarehe 30 mnachukua tatu?
Tunachukua tatu, maana kinachoniaminisha ni hiyo game ya tarehe 30.
Wewe kikosi cha Simba unakionaje ujue? Wapo gado wale.
Wapo Gadojo angechukua hapa point 3.
Sio wamepumzishwa, wengine wamechoka.
Sasa huo uchovu si ndio tunachukulia advantage. Hivyo.
Haya bwana.
Watajua wao, watajua wao.
leo kumbuka, wewe kumbuka leo.
Hao ni washabiki ambao walijitokeza katika uwanja wa Ushirika hapa Moshi kuja kushuhudia mtanange wa ligi kuu ya NBC Polisi Tanzania dhidi ya Simba Sports Club mpaka mchezo umetamatika, ambapo wamegawana kwa alama 1-1, kwa maana wametoka sare ya bila, yani wametoka suluhu. Hivyo ndivyo ambavyo mambo yamekuwa hapa katika uwanja wa Ushirika Moshi mkoani Kilimanjaro.
Blaza, nikwambia ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.